Dawa za Bugando unazotumia zile dawa ni kali, hebu namuomba huyo mtoto, siwapeni huyu mtoto.
Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa majina ya Halima Msengi mwenye umri wa miaka 25 aliyekuwa mkazi wa Mtaa wa Elimu kata ya Nyankumbu Halmashauri ya Mji wa Geita amejiua kwa kunywa dawa alizopewa kwa ajili ya matibabu binafsi. Aidha, inasemekana kuwa mapema wiki hii marehemu huyo aliomba kuondoka nyumbani kwa bibi yake na kutaka kwenda jijini Dar es Salaam na mtoto wake, lakini kutokana na hali yake ya ugonjwa familia ilimkataza kuondoka na mtoto. Ndipo marehemu huyo alipokasirika na kuamua kuchukua maamuzi ya kunywa dawa ili afe.
Msengi naishi hapa Nyankumbu,
Ndio alikuwa ameshikilia
mama yake mdogo na Halima. Hiyo juzi hiyo nilikuwa nashuka huku chini kwa mama, nikutana naye na Halima hapo njiani, kaeba mwanae mgongoni mabegi mawili mikoba.
Halima amenyimwa kitu, kumbe dawa za kunywa za kama
Nikamwambia wewe, na hiyo mikoba unaenda wapi? Akasema nangu Dar es Salaam. Nikamwambia wewe, toka lini huyu mwanao unaweza kumbeba? Toka lini mwanao huyu unaweza kumlea? Hebu namuomba huyo mtoto, sababu kulingana na ugonjwa wako ambao unao, dawa za Bugando unazotumia zile dawa ni kali, hebu namuomba huyo mtoto, siwapeni huyu mtoto. Kabidi kweli tuko mimi na mdogo wangu, tukaanza kukimbizana naye. Nikamwambia si mwepesi mdogo wangu makali, hebu kamkamate. Kweli akamkamata, na mimi nikaenda pale kwa mbele yake nikamfungua ule ubebeo. Basi ikabidi tuanze kupokonyana sasa ule mtoto. Akamgeukia hivi mtoto akamshika miguu, kabidi mimi ning'ang'amue kwa nguvu hivi, nikawa nimempa nani mdogo wangu yule mtoto. Baadaye kuna mama mmoja hivi jirani akaja akamchukua mtoto kaingia naye ndani. Basi tukakaa si pembeni pale. Akatwa hapo anatukana anatukana anatukana, basi kabidi sasa yule mama akasema, yule mama akatuita, akasema jamani, njooni mchukue mjukuu wenu, mimi nataka sasa hivi nitoke.
Nikampa kijana mmoja akampeleka yule mtoto kule. Alipompeleka mtoto kule, akaanza kukurukasha huyo mjukuu wangu, kama anataka aanze kuwapiga mama zake. Kukurukasha, naomba mtoto wangu, naomba mtoto wangu, naomba mtoto wangu, naomba mtoto wangu. Sasa baada ya hapo kaja wazee wamoja hivi wa kabila ya nyumbani kwetu, akamchukua akamwambia, mama Mo njoo. Akawa analia anaenda hivi, mama Mo njoo, njoo kae hapa. Akakaa mama Mo, akamwambia hivi, shida ni nini? Mtoto kama wewe wamekulea, wamekukuza, hawa hao unaowaona wabaya, mbona mtoto wako mbona atakulelea vizuri tu? Mtoto umeambiwa hospitali unatumia dawa za Bugando, huwezi kumlea wala kumbeba wala kumpa chakula, huwezaji. Wanampaka chakula hawa hawa. Tatizo ni nini mama Mo? Mwache mtoto. Wewe kama unataka kwenda Dar es Salaam nenda tu mwenyewe. Mtoto waachao waliokuzaa. Hawa mbona wamekuzaa mpaka wakakukuza? Na mtoto mpaka wamemfikisha mahali hapa ameanza kusimama. Unamleaga wewe. Hata kulalaga naye ulalagi naye. Na nguo anafuaga wenyewe mama zako mpaka hadi chupa anakufulia. Tatizo ni nini mama Mo? Akasema wakawa naongea wale wazee wa busara. Apigwa simu yakawa anaongea na simu. Nikamwambia Halima, anaongea na babake Dar es Salaam. Nikamwambia Halima, uko hapo kwenye wazee hao wa busara. Acha kuongea nao simu nzima kwanza, simu mwambie baadaye tutaongea naye. Baadaye kweli akanisikia simu akaacha kuongea naye. Akasema nyinyi wazee mnaosuluhisha hapa, nasema nisiondoke Dar es Salaam na mtoto wangu. Mimi nitakunywa sumu. Na sumu sio sumu, tajioverdose tu dawa zangu zinazotumia mimi nife kwa sababu mmekataa kunipa mwanangu. Kwa nini ujue mama Mo, kwa tatizo lipi? Mtoto mbona anakulelea vizuri tu na anaenda vizuri. Mwache mtoto, hawajakuzuia kuondoka wewe. Mbona unaondokaga mtoto unamwachaga? Mwache tu hapa hapa, uende Kaswampe tutembee, hata uende Nairobi, uende Kenya, uende wapi, haina shida. Sema mimi mwanangu, Mchukueni. Lakini mwanangu mimi nitamuiba muda wote. Nitakuja kuwarembesheni tu mmekaa vizuri, mimi mwanangu namchukua. Naondoka naye kwenda Dar es Salaam. Tukamwambia haina shida. Basi sisi tukaenda polisi kwenda kuripoti, maana alikuwa anatisha kujiua. Hatukuwa kama kwamba kuwaza kama kwamba anaweza akanywa vidonge, na hatukujua kama kwamba fikira zetu zote kama kwamba kwenye mikoba yameweka dawa zake. Tulikuwa tunajua tu dawa hizo hajaziweka, ameacha hapa nyumbani, kumbe ameziweka. Basi kabidi kaenda kwa huyu mama anakaanga samaki jirani yake na mtoto wangu. Amekaa hapo jirani, akawa amekunywa vidonge. Akampigia mjukuu wangu yuko Tabora, mdogo wangu mimi nimeshakunywa vidonge vyote nimeshabugia. Ikabidi akampigia na babake mdogo anakaa Mwanza, ni mwalimu wa sekondari. Baba mdogo, mimi nimeshakunywa dawa. Akaona akampigia na babake mzazi. Baba mzazi, mimi nimekunywa dawa baba, nimezimenilewesha. Babake ule wa Tabora akamwambia uko na nani? Akasema niko na jirani anaitwa Mama Shoma. Akamwambia hebu naomba simu unipe niongee naye. Babake akamwambia mama, naomba cha msaada, mimi niko mbali, naomba unisaidie mwanangu, umtafutie maziwa umpe anywe, au ukojo hata mkojo wako tu umpe mnyweshe anywe. Amesikia ameanza kutapatapa na hizo dawa alizokunywa. Kweli yule mama naona hakuweza kufanya sababu na aliogopa. Ikabidi ampigie mama yake mdogo, mama mdogo, mama Mary, mbona amekunywa dawa huku? Anasema anatapatapa, moyo unatapatapa unasumbuka. Mama Mary akachukulia labda amekunywa dawa tena za kwake zile za Bugano unazokunywa za kawaida. Mbona anasema amekunywa nyingi? Sasa wazo la kumwambia mshikilie basi usimwachie. Sisi wazo hilo tukawa hatuna wazo hilo. Na tukajua hawezi kunywa nyingi, mbona hanywagi nyingi? Kumbe amepita hapa hapa, tukaenda pale. Wakasema mbona amepita hivi, ameenda kwenu huko unakokaga chini. Huyu mama mtu kaja. Anasema Halima hamna, hayuko chini. Halima yuko Nyankumbu, si Mwatorore. Nimepigwa simu na rafiki yangu. Kwa niende tu wangu wangu nikamtafuta mwanangu nikamchukua huko aliko, yuko Mwatorore. Kipiga simu inaita. Akasema mbona yupo, pengine polisi tulioenda kuripoti. Wakasema simu yake imezima, tukasema inaita. Wakasema huyu labda anakula starehe tu. Maana angekuwa anaita wale watu wangechukua ile simu. Wakasema mbona Halima amefariki, yuko mgonjwa au amepelekwa hospitali fulani kwenda kulazwa. Ina maana inaonekana Halima ni mzima. Asubuhi leo nimepiga simu na jana nimepiga simu, kumbe iko inaitia hapa hapa kwenye midizi ile pale. Napiga simu haipokelewi. Kasema labda anakula tu starehe, labda yupo tu. Sana naenda kutema, mbona anarudi kwa marafiki zake. Dada mmoja akafika akaja akawa anapita hapa. Akasema bibi, nimekuta binti mmoja, sio mama mmoja, amelala pale kwenye migomba ndizi. Amesuka nywele, amevaa na dela. Kamwambia wewe, amevaa dela, huyu atakuwa ni mjukuu wangu, huyu aliyefariki naona. Lakini kama ni mjukuu wangu mbona yeye asuki? Nikatoka mimi nikawa nakimbia. Nikawa nakimbia nikaenda pale. Nikamwona nikasema mbona ni mjukuu wangu. Amevaa dela ni yeye. Nikawa narudi nyumbani huko kumtaarifu mama yake. Mama yake aliponisikia sauti mjukuu wangu amefariki Halima, akawa anakimbia kwa mdogo wake. Anamwambia mdogo wangu Halima amefariki, yuko kwenye migomba ya ndizi. Ndio akawa anakuja. Kweli tukaenda kumuona, ni yeye, ameshaoza, ameshavimba, mwili mzima umeshavimba na funza zinatoka mpaka masikioni humu. Ikabidi wakaniambia usimshike we mama. Nikasema siwezi kumshika, nataka nihakikishe kama kweli ni mjukuu wangu. Baba mimi, Halima wangu, Halima mama we, Halima wangu we, Halima kilikusibu nini?
Namleaga mimi. Halima, kwani nikamuona ni yeye. Mama, mjukuu wangu jamani, amevimba, amekuwa mweusi ti, wakati anakuwaga ni mweupe. Halima amefariki, Halima jamani. Ndio akasema watu ni yeye, na akaenda kumhakikisha kona ni yeye mwanangu. Yeye Halima amefariki. Halima hajapigwa na mtu aina yoyote, amefariki.
Naitwa John Lunyaba Mapesa, diwani wa kata ya Nyankumbu. Taarifa hizo nimezipata. Kuna binti mmoja inasadikika alikunywa vidonge, yani alizidisha vidonge, lakini kwa lengo la kujiua, kwa sababu sio kwamba alikunywa ili ajitibu, alikunywa vidonge, na kama inavyojulikana na inavyofahamika, ukizidisha dozi maana yake tayari inakuwa ni sumu. Kwa hiyo alitumia vidonge vingi kwa lengo la kujiua. Na binti huyo anakaa mtaa wa Elimu, lakini baada ya kuwa ameshakunywa vile vidonge na akaondoka akavuka ng'ambo kwenda mtaa wa Nyantotolo B, na akawa amejificha kwenye vichaka, na ndiko mauti yalikomkuta.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS.
Store.
Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.